Haleluya, haleluya, haleluya. Nikukaribishe mpendwa wangu ambao umepata neema ya kufadhiliwa na Bwana, tukaiona tena siku nyingine, siku mpya, ni siku ya baraka iliyobeba ushindi na uzima. Tunapokwenda kusema na malango ya wiki, tunapokwenda kusema na lango la siku, nikukaribishe mpendwa wangu. Nikusihi tu usiache kushare, usiache kucomment, usiache kulike, usiache kusubscribe, usiache tu kutumika pamoja nami kwa namna yoyote ambavyo unaweza kushare na wengine. Haleluya. Tunakwenda kusema na malango ya wiki, tutakuwa na mistari tofauti tofauti, lakini unachotakiwa kukijua, tunasema na malango ya wiki. Nasema na malango ya wiki, cha kwanza tutamshukuru Mungu, cha pili tutaomba toba, cha tatu tutamsihi Roho Mtakatifu awe na sisi. Ndipo tutaenda kupita kwenye vipengele tofauti tofauti ambavyo Roho Mtakatifu atatupitisha kwavyo. Neno litakalotuongoza kwenye shukrani ni ile Zaburi ya 92 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Ni neno jema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lake aliye juu. Matendo yake ni makuu sana, wala hayatambuliki, hayawezi, hakuna namna ya kuyaelezea, hakuna namna ya yani hakuna lugha inayotoshea kuelezea ukuu na uzuri wa Bwana. Kwa hiyo nikukaribishe mpendwa wangu, ungana pamoja na mimi. Tutasoma mistari huku tukiendelea kuomba. Mungu mtakatifu, Baba, katika jina la Yesu, wewe uliye mwema, uliye mwaminifu, uliye Mungu mkuu, mtakatifu, mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, Mungu wa milele, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, niko ambaye niko, uliye kuwepo, unayetenda, unayeuisha, umefanya kwa uzuri na utakatifu wako, umetutunza watoto wako, umetulinda wiki nzima, umetupa tena wiki mpya. Tazama tumesimama katika lango la wiki na lango la siku, huku tukikushukuru kwa sababu wewe ndiye mlinzi wetu, uliye mtetezi wetu, uliye Mungu mwaminifu unayefanya kwa utukufu wa jina lako. Peke yako wewe ni Bwana, peke yako wewe ni Mungu, peke yako wewe ni kimbilio letu, msaada wetu wa karibu ni wewe, mwanga wa njia zetu ni wewe. Peke yako mtakatifu, peke yako wewe ni Baba, peke yako wewe ni Mungu. Uinuliwe utukuzwe peke yako Kristo, uinuliwe utukuzwe peke yako mtakatifu. Wewe ni Baba yetu, wewe ni Mungu mkuu, hakuna Mungu kama wewe. Unastahili sifa, unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa, unastahili kupewa sifa. Wewe kimbilio letu, msaada wetu wa karibu, nuru yetu na mwanga wa njia zetu. Asante Mungu kwa namna ambavyo umekuwa mwema, kwa jinsi ambavyo unatulinda na kututetea, kwa jinsi ambavyo unatulinda na kutupigania. Kinga yetu, nuru yetu, maficho yetu ni wewe. Baba, ninakubariki na kukutukuza. Asante kwa fadhili zako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa upendo wako mtakatifu, asante kwa jinsi ambavyo Baba unatuwazia mema. Mungu, ninakubariki na kukutukuza katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo takatifu. Mungu wetu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, wewe ambaye ni kinga yetu na ngome yetu, ukuu ni wako, uweza ni wako, e Bwana. Neno lako inasema katika Zaburi ya 92, umesema ni neno jema kumshukuru Bwana, kuliimbia jina lako e uliye juu, kuzitangaza rehema zako asubuhi na uaminifu wako wakati wa usiku. Baba, tuko hapa mbele zako Mungu, tukitangaza uaminifu wako, tukitangaza fadhili zako, tukitangaza matendo yako, maana wewe peke yako ni mwaminifu, wewe peke yako ni kinga yetu, mwanga wa njia zetu ni wewe, uweza na mamlaka ni vya kwako. Peke yako Mungu unastahili, peke yako wewe ni mtakatifu, peke yako wewe ni Bwana. Heshima, mamlaka na uweza ni vya kwako peke yako Kristo. Ninakuinua na kukutukuza mtakatifu. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa fadhili zako. Nani kama wewe jemedari? Nani kama wewe? Nani angeweza kutenda kama wewe? Nani anayetuwazia mema kama wewe? Peke yako wewe ni mwaminifu na wa haki. Peke yako wewe ni Bwana, peke yako wewe ni nuru na mwanga wa njia zetu. Baba, ninakubariki, ninakutukuza Kristo, ninakutukuza mtakatifu, ninakutukuza wewe uliye mwema, uliye mwaminifu, Mungu wetu, mfalme mwema, Baba mwenye nguvu, ninakutukuza. Asante kwa fadhili zako, asante kwa rehema zako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa huruma zako Baba, asante kwa sababu unatupenda, asante kwa sababu unatuwazia mema, asante kwa sababu wewe ni niko ambaye uko, uliye kuwepo, upo, umetenda ili jina lako litukuzwe, na ndio maana tunazitangaza fadhili zako katika jina la Yesu Kristo na uaminifu wako. Mungu mtakatifu, umesema kwa chombo chenye nyuzi 10 na kwa kinanda Baba, na kwa mlio wa kinubi, kwa kuwa Umetufurahisha Bwana kwa kazi yako, nitashangilia kwa ajili ya matendo yako makuu. E Bwana, jinsi yalivyo makuu yako na matendo yako, mawazo yako ni mafumbo makubwa, mtu mjinga hayatambui hayo, wala mpumbavu hayayafahamu. Baba, katika jina la Yesu, sisi sio wajinga wala sio wapumbavu. Tunatambua hakika ya kwamba wewe ni mtendaji wetu, wewe ni mfadhili wetu, wewe ni mlinzi wetu, wewe ni ngome yetu na ni kinga yetu. E Bwana, tunatambua Baba, tunatambua Kristo, tunatambua kwamba wewe peke yako umefanya, kwamba wewe ndiyo mtetezi wetu, unayetulinda, unayetupigania. Maana imeandikwa, Bwana asipoulinda mji, walindao wakesha bure. Umekuwa mlinzi wetu wiki nzima, umetupigania na kutuzuilia mabaya na hatari zote. Umetushika kwa mkono wa kuume wa haki yako. Umekuwa mfadhili wetu, umekuwa wigo wetu, uzima wetu, msaada wetu wa karibu ni wewe. Baba, ninakushukuru kwa sababu umetenda, ninakushukuru kwa sababu umefanya. Uweza ni wako e Bwana, ukuu ni wako Mfalme, uaminifu ni wako, neema yako ni kuu mno katikati ya maisha yetu, katika jina la Yesu. Sante kwa sababu unajishughulisha sana na mambo yetu. Umesema wewe hulali wala usinzii kwa ajili yetu. Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele, katika jina la Yesu Kristo. Umetulinda Bwana, umetutetea, umetuficha damuni mwako, tumekuwa salama, tumeuona wema wako, tumeziona fadhili zako, tumeyaona matendo yako Mfalme, tumekuona Baba ukitutetea, tumekuona Mungu ukitenda. Wewe peke yako ni mwaminifu, wewe peke yako ni mtakatifu. Heshima na mamlaka na nguvu na uweza ni vya kwako Baba. Hatuachi kukushukuru kwa ajili ya wiki nzima ulivyotulinda na umetujalia tena sasa kuingia katika wiki mpya. Liinuliwe na kutukuzwa mno jina lako. Asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako, asante kwa huruma zako Kristo. Baba, ninakushukuru. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Peke yako Mungu unastahili, peke yako wewe ni Bwana. Heshima, mamlaka na nguvu na uwezo Baba, vyote ni vya kwako. Uinuliwe utukuzwe peke yako Mfalme, uinuliwe utukuzwe Mtakatifu, uinuliwe Jehova Mungu wetu, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba mtakatifu Mungu wetu, asante kwa sababu wewe ni mwema, asante kwa sababu umetutendea, asante kwa sababu umetulinda, asante kwa sababu umetushika kwa mkono wa kuume wa haki yako. Jina lako litukuzwe na kuinuliwa sana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba wa milele Mungu wetu, niko mbele zako Baba katika jina la Yesu. Nasimama na damu yako Mungu, ninaomba toba na rehema mbele zako, maana imeandikwa, Bwana wa amani mwenyewe awatakase ninyi kabisa, roho zenu, nafsi zenu na miili yenu. Baba, ni sawasawa na kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5:22. Nami nasimama na damu yako e Bwana, hiyo damu yako inenayo mema, ikanene mema, ikatutakase. Maana umesema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ni kweli Bwana tumepungukiwa, ni kweli Bwana hatutoshei, hatuwezi kuja kwako kwa kuitegemea haki yetu wenyewe, lakini wewe ni Mungu wa rehema, unayesema unatutakasa mwenyewe, umetutakasa mwenyewe roho zetu, nafsi zetu na miili yetu. Baba, ututakase kwa damu ya Yesu, ututakase kwa hisopo ya damu yako, tupate kufaa kabisa tena mbele zako, tupate kufaa kwako Kristo Mfalme, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mungu wa milele, Baba yetu wa mbinguni, ninakusihi katika jina la Yesu ututakase. Ninakusihi Mfalme wa amani ututakase. Ninakusihi Baba wa milele ututakase. Tutakase, utuoshe kwa hisopo ya damu yako. Tutakase, utuoshe kwa hisopo ya damu yako. Baba, tutakase kwa damu yako, tutakase kwa damu yako, tutakase kwa damu yako Baba, tutakase Mfalme, tutakase kwa damu yako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai, Baba yetu wa mbinguni, ututakase jemedari, ututakase Mfalme, ututakase Mungu, ututakase kwa damu yako, katika jina la Yesu. Takasa roho zetu, miili yetu na nafsi zetu Baba, takasa mienendo yetu. Natubu kwa ajili yetu, natubu kwa ajili ya baba yule na mama yule, natubu kwa ajili ya watoto wetu, natubu kwa ajili ya ndoa zetu, natubu kwa ajili ya kazi zetu, natubu kwa ajili ya biashara zetu. Baba, ututakase mahali popote unaona uharibifu, ninasi damu yako ya thamani ikapite, maana imeandikwa karibia vitu vyote katika Torati usafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Ninaitia damu yako ya thamani e Bwana, hiyo damu yako ya agano jipya ikapite, hiyo damu yako ya agano jipya ikapite, hiyo Damu yako ya agano jipya ikapite katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai, mfalme amani, Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, hiyo damu yako ikapite, hiyo damu yako ikapite, hiyo damu yako ikapite, hiyo damu yako ya thamani. Ribobo shakatayama mando ribo koria rapa koria mando. Katika jina la Yesu, damu yako ya thamani ikapite, damu yako ya thamani ikapite, ikapite hiyo damu yako, ikapite hiyo damu yako. Rebo samakando ribo koria rapa shanta ya mando ribo saka rapa koria mando rika raba shando ribo sia oria mando ribo korobo saka rapa koria manda raba koria rika raba shanda raba koria rika raba sikiri makorabasaya mando robo koria mando ribosaka rapa koria mando rika raba shanda raba koria rika raba sia. Baba, damu yako ipite, damu yako itutakase, damu yako itusafishe, damu yako itutakase, damu yako itusafishe katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai, Baba, katika jina la Yesu umetuahidi neema na rehema pale tunapotubu. Ndio maana Mungu hatuachi kuja kwako. Tunakusihi mfalme amani, uliyesema na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Baba, tunakuja kwako Mungu mtakatifu mfalme, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo rebo shamando ribosaka, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo tunasimama katika malango yetu, tunasemesha malango e Bwana. Baba, nakusihi kwa uweza wa nguvu zako, na isi neema yako Roho Mtakatifu, na isi neema yako Roho Mtakatifu. Baba, pasipo wewe sisi hatuwezi jambo lolote. Tunakuhitaji Roho Mtakatifu, tunakuhitaji na nguvu zako, maana imeandikwa mtakeni Bwana nguvu zake, na ukasema katika Zaburi 32:8, ukasema utatufundisha, utatushauri, utatuonyesha njia tutakayoiendea, na jicho lako Baba likitutazama. Ndio maana tunakuhitaji Roho Bwana, tunakuhitaji Roho Mtakatifu na nguvu zako, tunakuhitaji Roho Mtakatifu, tunakuhitaji Roho Bwana. Pasipo wewe sisi hatuwezi jambo lolote. Tunakuhitaji Roho Mtakatifu. Wewe uliye msaada wetu, wewe uliye msaada wetu, wewe uliye msaada wetu, Roho Mtakatifu, wewe uliye msaada wetu. Tunakuhitaji Roho Mtakatifu, tunakuhitaji Roho Mtakatifu, tunakuhitaji Roho Mtakatifu, tunakuhitaji Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu tunakuhitaji, Roho Mtakatifu tunakuhitaji. Katika jina la Yesu tunakuomba Roho Mtakatifu uwe nasi, Roho Mtakatifu uwe na uzao wetu, kwenye masomo yao uwe nao, mienendo yao Baba uwe nao. Baba, tunakuhitaji Roho Bwana kwenye kazi zetu, kwenye biashara, kwenye mifugo, kwenye mashamba. Baba, tunakuhitaji Roho Mtakatifu tufundishaye, simama nasi ndani ya wiki hii tena, tuongoze ndani ya wiki hii tena, tushauri kwenye wiki hii Baba, tuongoze, tuonyeshe njia zako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mtakatifu Mungu wetu Baba, katika jina la Yesu tunakuhitaji Roho Mtakatifu, uwe nasi kiongozi mwema, uwe nasi msaada wetu, uwe nasi kimbilio letu, uwe nasi Roho Bwana, uwe nasi Roho Bwana, uwe nasi Roho Bwana. Katika jina la Yesu uwe nasi Roho Mtakatifu. Ndipo tunakwenda kusema na marango, tunasemesha rango la wiki hii, tunasemesha rango la wiki hii Baba, katika jina la Yesu. Umesema katika Isaya, umesema malango yetu hayatafungwa kabisa, hayatafungwa daima mchana wala usiku, ili mataifa watuletee utajiri wao wakiongozwa na wafalme wao pia. Ndivyo nasemesha marango sawa sawa na Zaburi ya 24. Umesema marango yainue vichwa ili mfalme utukufu apate kuingia katika jina la Yesu Kristo. Nasema na marango, nasema na marango, nasema na marango yainue vichwa vyake ili mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani huyo mfalme wa utukufu? Ni Bwana hodari wa vita katika jina la Yesu. Enyi malango inueni vichwa vyenu, enyi malango ya wiki hii inueni vichwa vyenu, enyi mfalme wa utukufu apate kuingia. Inueni malango ya milele, inukeni malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani mfalme wa utukufu? Bwana hodari, Bwana mwenye nguvu hodari, Bwana hodari wa vita. Inueni vichwa vyenu enyi malango, na mviinueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani huyo mfalme wa utukufu?
Bwana wa majeshi, yeye ndiye mfalme wa utukufu. Katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, ninasemesha malango yainue vichwa, mfalme wa utukufu aingie, malango yetu yakawe wazi. Umesema malango yetu hayatafungwa daima. Oh, malango yetu yatakuwa wazi daima, malango yetu yatakuwa wazi daima, ili mataifa watuletee utajiri wao, mataifa wapate kuingia, watuletee utajiri wao, wakiongozwa na wafalme wao pia. Katika jina la Yesu Kristo, ninasemesha hayo malango. Nafungua lango la kazi, nafungua malango ya biashara, nafungua lango la kibali, nafungulia lango la ndoa, nafungulia lango la utumishi, nafungua malango ya majina, nafungua malango ya upendeleo, nafungua malango ya utumishi, nafungua malango ya kuinuliwa, nafungua malango ya afya, nafungulia malango ya biashara. Malango yetu yakawe wazi, malango yetu yakawe wazi, malango yetu yakawe wazi daima, hayatafungwa usiku wala mchana. Mataifa wakapate kuingia, watuletee utajiri wao. Mfalme wa utukufu aingie, mfalme wa utukufu aingie, Bwana hodari wa vita akapangue na kuondoa. Baba, katika jina la Yesu, hayo malango yetu yanafunguka, hayo malango yetu yanafunguka, hayo malango yetu yanakuwa wazi, hayo malango yetu yanafunguliwa, hayo malango yetu yanakuwa wazi katika jina la Yesu. Malango yetu yakawe wazi daima, malango yetu yakawe wazi daima, malango yetu yakawe wazi daima, malango ya kazi yawe wazi, malango ya biashara yawe wazi, lango la ndoa liwe wazi, lango la kibali liwe wazi, lango la neema liwe wazi, malango ya majina yetu yawe wazi katika jina la Yesu. Hayatafungwa daima. Mataifa watuletee utajiri wao. Baba, malango yetu yafunguke kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hayo malango yetu yafunguke, hayo malango yote yawe wazi, hayo malango yote yawe wazi kwa damu ya mwana kondoo. Baba, katika jina la Yesu, umesema katika Torati 28:12, umesema atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, na kuinyeshesha mvua nchi yako kwa wakati. Baba, yale tunayoyahitaji e Bwana, ukatukirimie kwa wakati. Mbingu zetu zikawe wazi, mbingu zetu zikawe wazi, mbingu zetu zikafunguke, mbingu zetu zikawe wazi, mbingu zilizo juu ya vichwa vyetu Baba zifunguke kwa jina la Yesu. Mbingu zetu zikafunguliwe, mbingu zetu zikawe wazi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hizo mbingu zetu ziwe wazi, hizo mbingu zetu ziwe wazi kwa damu ya mwana kondoo. Mbingu zetu zifunguke, mbingu zetu ziachiliwe, mbingu zetu zifunguke, mbingu zetu zikawe wazi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninasemesha mbingu, ninasemesha malango, ninasemesha mbingu, ninasemesha malango. Baba, vyote viwe wazi, vifunguke kwa jina la Yesu. Yale tunayohitaji yapatikane kwa wakati katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba mwaminifu, Mungu wetu, mbingu zilizo juu ya vichwa vyetu ziwe wazi, mbingu za kazi zetu ziwe wazi, mbingu za biashara zetu ziwe wazi, mbingu zilizo juu yetu ziwe wazi, na ile amri iliyoamriwa na mbingu ikapate kutimilika kwa jina la Yesu, ikapate kutimilika kwa damu ya Yesu, ikapate kutimilika katika jina la Yesu Kristo. Hizo mbingu zetu zifunguke, hizo mbingu zetu ziwe wazi, hizo mbingu zetu ziwe wazi katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai, napeleka damu ya Yesu kwenye njia zetu zote, napeleka moto wa damu ya Yesu, napeleka moto wa damu ya Yesu, napeleka moto wa damu ya Yesu kwenye njia zetu wiki hii, moto wa damu ya Yesu, maana pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Ikapite na kuondoa uharibifu, ikapite hiyo damu ya Yesu kwenye malango yetu e Bwana, kwenye malango yetu e Bwana, ukatuondolee chochote ambacho kuzimu imekiachilia Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu, moto wa damu ya Yesu upite, upite kwenye malango yetu, upite kwenye malango yetu, upite kwenye malango yetu, huo moto wa damu ya Yesu, sawa sawa na kitabu cha Waebrania 12:29, umesema wewe ni moto ulao, wewe ni moto ulao, wewe ni moto ulao. Baba, kwa jina la Yesu, wewe uliye moto ulao, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu, Baba wa milele, Mungu wetu, wewe uliye moto ulao, moto, moto ulao, moto, moto ulao, moto ulao, moto upite katika jina la Yesu kwenye njia zetu. Moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu upite kwenye njia zetu, upite kwenye njia zetu katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Naondoa kila vizuizi kwenye njia zetu wiki hii, naondoa kila vizuizi, naondoa kila vikwazo, naondoa kila uharibifu, naondoa kila uharibifu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Chochote ambacho kimewekwa Baba, kwa Jina la Yesu, ili kutuzuia, ninakiondoa kwa damu ya Yesu, ninakiondoa kwa damu ya Yesu, ninaondoa sawa sawa na Maombolezo 3:9, anasema ameziba njia zetu kwa mawe kando ribosaya, na ameyapotosha mapito yetu. Baba, hayo mawe yaliyoachiliwa, hayo mawe yaliyoziba njia zetu na kwenda kwenye ulimwengu wa roho, maana imeandikwa, ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha tulizo nazo zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Nami naangusha hizo ngome, naondoa hayo mawe yaliyotumika kuziba njia zetu, yaliyowekwa kutuzuia, yaliyowekwa kutuzuia, hao waliopotosha mapito yetu. Baba, kwa jina la Yesu, kila vizuizi vinaondolewa, maana imeandikwa, umetufungulia mlango wa kufaa sana, lakini wako wengi watupingao. Baba, hao walioinuliwa ili kutupinga wiki hii na kwenda kwenye ulimwengu wa roho, naondoa kila upinzani, naondoa kila upinzani, naondoa kila kizuiacho, naondoa kila vikwazo kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai, Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo takatifu, Mungu wetu, Mfalme wa falme, Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, wewe uliye nuru na haki, Mungu ukatuangazie njia zetu. Vizuizi vyote vinaondolewa, upinzani wote unaondolewa, waliosimama kama vizuizi wote wanaondolewa, kila aina ya jiwe ambalo kuzimu inalitumia kuziba njia zetu, kupotosha mapito yetu, Baba, kwa damu ya Yesu na kwenda kwenye ulimwengu wa roho, napeleka damu ya Yesu ikaondoa hayo mazuio, ikaondoa hayo mawe, maana imeandikwa, pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Hiyo damu ya Yesu inamwagwa, inaondoa kila hila, inaondoa kila uharibifu, inaondoa kila vikwazo, inaondoa kila kilichowekwa katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, chochote ambacho kuzimu imekiweka kama jiwe ili kuziba njia zetu, ili kutuzuia, ili kupotosha mapito yetu, kwa damu ya mwana kondoo nasemesha lango la wiki hii, chochote cha kuzimu kinaondolewa, hayo malango ya giza yanafungwa, uharibifu wote unapanguliwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hivyo vikwazo na vizuizi vinaondolewa, hayo mawe ya kipepo yanaondolewa katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo takatifu. Mungu wetu Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, Mungu mwenye nguvu, Baba, katika jina la Yesu, wewe uliye mwaminifu na wa haki, ninakusihi Kristo mfalme, Baba wa utukufu, ingilia kati ya Bwana, ondoa hayo mawe, ondoa hayo mazuio, ondoa huo upinzani walioinuliwa na kuzimu kutupinga. Baba, tunakutakasia hiyo vita ndani ya lango la wiki hii. Mungu uwe nasi mfalme, tunasema na lango la Jumatatu, tunasema na siku ya Jumanne, tunasemesha Jumatano, tunasemesha Alhamisi, tunasemesha Ijumaa, tunasemesha Jumamosi, nasemesha Jumapili. Damu ya Yesu ikapite kwa damu ya mwana kondoo. Tunakomboa hizo siku. Mungu umesema utatutoa katika saa ya kuharibiwa. Baba, chochote cha uharibifu ambacho kimepangwa kupita ndani ya hizi siku, Mungu uliye hai mfalme, kinapanguliwa na kuondolewa, kinapanguliwa na kuondolewa, kinapanguliwa na kuondolewa kwa damu ya mwana kondoo, kinapanguliwa na kuondolewa katika jina la Yesu. Mungu uliye hai Baba, katika jina la Yesu, vinapanguliwa, vinaondolewa, vinapanguliwa kwa jina la Yesu, vinapanguliwa kwa moto, vinapanguliwa. Chochote ambacho si cha Bwana kinaharibiwa kwa moto katika jina la Yesu. Nakomboa masaa yote, nakomboa dakika zake, nakomboa sekunde zake Baba, kwenye hiyo saa ya kuharibiwa iliyobeba uharibifu, Mungu ukatuokoe, Mungu ukatutoe, Mungu ukatunasue kwenye mikono yao, kwenye mishale yao, kwenye hayo mashimo yao, wadumbukie wao wenyewe, maana imeandikwa, apandacho mtu ndicho avunacho. Katika jina la Yesu. Baba mwaminifu, Mungu wetu, mfalme wa wafalme, Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, ninaondoa hivyo vizuizi, ninatiisha hizo falme, mamlaka wakuu wa giza, mapepo wabaya Baba, katika jina la Yesu, hao wenye mamlaka wanatiishwa, hizo falme zinatiishwa, wakuu wa giza wanatiishwa, mapepo wabaya wanatiishwa katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, Baba mwaminifu, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu, hizo falme zinatiishwa, hayo mamlaka yanatiishwa ndani ya lango la wiki hii. Hakuna mamlaka itakayokuwa juu yetu zaidi ya mamlaka ya Mungu aliye hai. Hakuna ufalme utakaotutawala zaidi ya ufalme wako Kristo Yesu, katika jina la Yesu Kristo, maana wewe ni mfalme wa falme, Baba mwenye nguvu. Hayo au wakuu wa giza wanapigwa kwa jina la Yesu. Oh, hayo mapepo mabaya yanaharibiwa, havitatupata kwa jina la Yesu. Hakuna kibaya kitakachotufikia, maana imeandikwa mabaya hayatatupata sisi, wala tauni haitatukaribia, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, Baba, katika jina la Yesu ninaamuru njia zetu ziachiliwe. Mungu anamtuma Musa, anamwambia aende kwa Farao, amwambia wape watu wake ruhusa wakaende kumwabudu. Baba, katika jina la Yesu, kila kilicho cha kwetu kilichoshikiliwa, kilichozuiliwa mahali, ndani ya wiki hii vinaachiliwa, ndani ya wiki hii vinaachiliwa, njia zetu zinaachiliwa wiki hii katika jina la Yesu. Njia zetu zinaachiliwa wiki hii, njia zetu zote zinaachiliwa, watoto wetu wanaachiliwa, kazi zetu zinaachiliwa, biashara zetu zinaachiliwa katika jina la Yesu. Vya kwetu vyote vinaachiliwa. Mungu uliye hai, kila kilicho cha kwetu kinaachiliwa, kila kilichokamatwa kinaachiliwa, kila kilichoshikiliwa kinaachiliwa kwa damu ya mwana kondoo. Vyote vinaachiliwa, vyote vinaachiliwa, vyote vinaachiliwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba mtakatifu, Mungu wetu, vya kwetu vyote viachiliwe, vya kwetu vyote viachiliwe, vya kwetu vyote viachiliwe katika jina la Yesu. Kwa damu ya mwana kondoo tunajitenga na mauti, tunajitenga na mauti wiki hii, tunajitenga na ukame, tunajitenga na utupu, tunajitenga na ukaufu, tunajitenga na kila hila kwa damu ya mwana kondoo. Baba, katika jina la Yesu tunajitenga na hivyo vyote, tunajitenga na mauti. Mauti kuu wapi kushinda kwako? Maana kumepimwa, hakuna mauti itakayofanikiwa juu yetu, hakuna chochote kibaya kitakachofanikiwa kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Hakuna kitakachofanikiwa, maana imeandikwa uharibifu na mauti husema tumesikia habari zake. Baba, katika jina la Yesu, chochote kilichotamkwa, chochote kilichonenwa, ambacho kuzimu imesikia, ambacho mauti imesikia, kwa damu ya mwana kondoo natengua manuizo yao, natengua maneno yao, naharibu vikao vyao, waganga wao wawe wapate kichaa, maana umesema unatengua mashauri ya waovu, hila zao zinaharibiwa, mikono yao haitatimiza uharibifu wao katika jina la Yesu. Maarifa yao yageuzwe kuwa ujinga katika jina la Yesu Kristo. Unatia waganga wazimu, Mungu uliye hai, waganga wao wapate wazimu, maarifa yao yawe ujinga, chochote watakachokifanya kikaharibiwe kwa damu ya mwana kondoo. Hiyo mauti inapatilishwa, hiyo mauti inabatilishwa, uharibifu unaondolewa kwa damu ya mwana kondoo, uharibifu unaondolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Baba mwaminifu, Mungu wetu, mfalme wa wafalme, Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, Mungu ninakusihi, wewe uliye mwaminifu na wa haki, wewe uliye nuru na mwanga wa njia zetu, unayetuangazia tunapotoka na tunapoingia, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo, kila kilichonenwa, kila kilichotamkwa kwenye ulimwengu wa roho wa giza, ninapangua kwa damu ya Yesu. Hayo maelekezo hayatakuwa, hayo maelekezo hayatafanikiwa kwa damu ya mwana kondoo. Tunajivua huo mavazi ya uharibifu, tunajivua kila manuizo yao, tunayatengua kwa damu ya Yesu, maana imeandikwa neno hili halitakuwa wala halitasimama. Nami nakataa kwa jina la Yesu hayo maneno yaliyobeba mauti, yaliyobeba kushindwa, yaliyobeba kuharibikiwa. Baba, kwa damu ya mwana kondoo manuizo yao yanabatilika, vinaharibiwa vyote kwa moto, vinaharibiwa vyote kwa moto, vinaharibiwa vyote kwa damu ya mwana kondoo. Tunajivua kila mavazi ya uharibifu, kila vifuniko vya kipepo vilivyofunika hatua zetu, vilivyofunika kazi zetu, huduma zetu, vilivyofunika majina yetu, vilivyofunika sura zetu, na pasua hivyo vifuniko, na pasua kwenye sura, na pasua kwenye milango ya kazi, kwenye biashara, kwenye ndoa, na pasua kwa jina Yesu hayo mafuniko na yatoa, na achilia moto hayo mavazi machafu. Mungu katuvishe vazi jipya, vazi la sifa, vazi la thamani nyingi. Hayo mavazi machafu yanavuliwa, yanateketezwa kwa moto, yanateketezwa kwa moto, yanateketezwa kwa moto. Hayo mavazi machafu yanateketezwa kwa moto. Tupe vazi jipya, e Bwana, vazi la thamani nyingi, vazi la sifa, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai, Baba, katika jina la Yesu Kwa damu ya mwana kondoo, hayo mavazi machafu, manuizo, maneno mabaya tuliyotamkiwa, kila shauri la uharibifu libatilike, kila shauri la uharibifu libatilike, kila shauri lilobeba uharibifu libatilike, kila mfumo wote ambao kuzimu inatumia ili kutesa na kutunyanyasa, hiyo mifumo yote inaharibiwa kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Kila mashtaka kwenye ulimwengu wa roho, hayo mashtaka natengua, hayo mashtaka nabatilisha, hayo mashtaka natengua. Mikono iliyonyooshwa juu yetu inavunjwa kwa jina la Yesu, inavunjwa hiyo mikono iliyonyoshwa kututenda mabaya, inavunjwa kwa jina la Yesu. Maana imeandikwa, watenda mabaya walipotukaribia, watule nyama zetu walijikwaa wakaanguka, waanguke kwa wao wenyewe. Hayo mashimo waliochimba wakadumbukia wao wenyewe, walioyaelekeza kwetu tunayavua na kuwarudishia kwao mara saba. Maana imeandikwa, apandacho mtu ndicho avunacho. Tunawageuzia huo ubaya wao, tunageuza huo ubaya wao, ninageuza huo ubaya wao kwa damu ya mwana kondoo. Kila laana na mikosi walioiachilia kwetu tunageuza kwao mara elfu, tunawarudishia yakawapate wao katika jina la Yesu. Kwa damu ya mwana kondoo, hiyo mauti inaondolewa. Waliokaa vikao wakatunenea mabaya, Baba, yawarudie wao wenyewe, yakawapate wao wenyewe, yakawakute wao wenyewe. Naondoa mauti kwenye mikono yetu, naondoa mauti kwenye vinywa vyetu, naondoa mauti kwenye mikono miguu yetu, naondoa mauti kwa watoto wetu, kwenye elimu zao naondoa mauti, kazini kwetu naiondoa hiyo mauti, kwenye afya naondoa mauti, kwenye nyumba zetu naondoa mauti, naondoa magomvi, naondoa kelele. Baba, wiki hii ukatujalia ukaa salama, ukatupe amani yako Kristo, ukatupe amani yako Roho Mtakatifu, ukatutunze na kutufadhili Baba, ukatuinulie uso wako Mungu, ukatushike sawasawa na fadhili zako, ukatuongoze kila tutakapokuwa. Mkono wa kuume wa haki yako utusaidie, mkono wa kuume wa haki yako Baba uwe nasi katika jina la Yesu. Ukatuvushe e Bwana, uharibifu ukaondolewe, mauti ikaondolewe. Baba, umesema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni mauti. Baba, katika jina la Yesu ukatutenge na kila njia za mauti, kila njia ambayo tutakayoiona kwetu ni sawa, kumbe ina mauti ndani yake. Baba, ukatuepushe naye, ukatuepushe naye, ukatunasue mapema kabla hatujaangamia katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai, Baba yetu wa mbinguni, ninakusihi Kristo mfalme, uzima wako uwe pamoja na sisi, uzima wako e Bwana. Natamka uzima, natamka baraka, natamka kufadhiliwa, natamka neema. Baba, uzuri wako Bwana uwe juu yetu, kazi ya mikono yetu ukathibitishe, naam, kazi ya mikono yetu ukatufanyie thabiti. Baba, uzuri wako utufunike, uzuri wako uwe juu yetu. Umesema jina lako Yesu ni ngome imara, wenye haki wakilikimbilia wanakuwa salama. Baba, ninaliitia jina lako. Umesema kila aliitia jina lako anaokolewa. Ninaita jina lako wiki hii, kwenye malango ya wiki, kwenye malango ya siku Baba, ndani ya siku ya leo ya Jumatatu, Baba, naliitia jina lako. Mungu uwe nasi, utuongoze, usitupite Mungu Roho Mtakatifu, ukatufadhili, ukatusaidie katika jina la Yesu. Ongoza watoto wetu, ongoza kazi zetu, ndoa zetu, biashara zetu, waume zetu, e Bwana, wake na waume. Mungu ukatufadhili, ukatuonekanie katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya mwana kondoo, kila uovu uliofichwa ukafichuke, kila mabaya yaliyopangwa yaharibiwe, chochote ambacho si cha kwako Mungu ikatenguliwe kwa damu ya mwana kondoo. Tupe baraka zako, tupe kuneemeshwa na kufadhiliwa, tupe kutosherevu ndani ya wiki hii, tusipungukiwe kwa neno wala kwa tendo. Ninakataa katika jina la Yesu, sitapungukiwa kwa damu ya Yesu, sitapungukiwa, maana imeandikwa, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, ndivyo itakavyokuwa. Sitapungukiwa kwa jina la Yesu, sitapungukiwa, sitapungukiwa kwa damu ya Yesu, sitapungukiwa katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu mfalme, Baba, katika jina la Yesu ninaamuru neema yako iwe nasi, ninaamuru fadhili zako Bwana. Baba, utulinde tunapotoka na tunapoingia, ukatushike kwa mkono wa kuume wa haki yako Baba, ukatawale mwenyewe e Bwana, ukawe uzima wetu, ukatuongoze, ukatushike kwa mkono wa kuume wa haki yako, ukatuangazie nuru ya uso wako, ukatufadhili Baba, ukatupe amani yako katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu. Baba, tunaombea wanaosafiri siku ya leo mahali mahali, ukawalinde na uwatunze, waepushe na ajali, ukawe kiongozi wao, ukawafikishe salama. Ninaleta wagonjwa wote walioko nyumbani na walioko mahospitalini, ninaomba toba na rehema kwa ajili yao Baba, wahurumie na kuwaponya, maana imeandikwa, kwa kupigwa kwako Sisi tumepona, na ukasema kusamea maovu yako, atuponya magonjwa yako yote. Haijalishi ni ugonjwa gani, Mungu nakusihi kwa damu ya Yesu, wewe Mungu uponyaye ukapate kutuponya katika jina la Yesu. Angalia mama yule mjamzito, wewe ulitai wana karibu, si alifunga tumbo, wasaidie wakajifungue salama kwa damu ya Yesu. Baba wa milele, Mungu wetu mfalme, ninakusihi katika jina la Yesu, usitupite siku ya leo, ukatuongoze. Bariki Mungu mtakatifu kazi zetu, biashara zetu, tubariki tunapotoka na tunapoingia, ukatupe kibali kwenye kazi zetu, kwenye utumishi wetu. Baba, jina lako lipate kutukuzwa. Imeandikwa kwa kila kazi mna faida, tujalie kuona faida yale tunayoyafanya. Mungu, na wewe jina lako lipate kutukuzwa katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai, Baba yetu wa mbinguni, tunavua kila mavazi ya uharibifu, tunaachilia mavazi ya neema na kibali, ukatupe kushinda, ukatupe kufadhiliwa, ukatupe kufadhiliwa, ukatupe kufadhiliwa. Baba, baraka zako ziwe pamoja nasi hii wiki, ikatuletee yaliyo mema, ikatuzalie matunda, ikatuletee yaliyo ya baraka na faida, ikawa upande wetu, ikatusaidie, ardhi ikawa upande wetu, ikatusaidie katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mungu mtakatifu mfalme, ndani ya wiki hii tunabarikiwa, ndani ya wiki hii tunashinda, ndani ya wiki hii tunainuka, ndani ya wiki hii tunayaona yaliyo mema, hatutaona mabaya, maana imeandikwa mabaya hayatatupata wala tauni haitatukaribia, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, tunaondoa kila uovu na uharibifu katika malango yetu, tunaondoa chochote ambacho kuzimu imekipanga ambacho si cha Bwana, katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu, tunaliinua na kanisa lako na viongozi ambao umewaweka, achilia neema na hekima ndani yao, wawezeshe Baba wapate kusimama na kutumikia kwa furaha katika jina la Yesu. Achilia ujasiri e Bwana, waweze kufanikisha na kukutumikia kwa bidii. Mungu mtakatifu mfalme, wawezeshe kunena neno lako kwa ujasiri wote. Kanisa lisiwe pango la wanyang'anyi. Tupe amani katika taifa hili e Bwana. Wape hekima viongozi ambao umewaweka, maana kwa hekima yako wafalme wanatawala. Katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, tupe amani na utulivu katika nchi hii. Tuongoze katika kweli yako Baba. Tumesema tutadhibitika katika haki, tutakuwa mbali na kuonewa. Roho za maonezi tunatengua kwa damu ya mwana kondoo. Tunaondoa kila roho za maonezi, ninaondoa katika malango yetu kila roho za kuonewa, ninaziondoa katika jina la Yesu. Ninaondoa hiyo roho ya maonezi, ninatengua hiyo roho ya maonezi, ninaharibu hiyo roho ya maonezi katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, Mfalme, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu unaweza. Kila mfumo ambao kuzimu inatumia kutushambulia na kututesa, ninaupangua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wewe uliye mtawala wetu ukatutawale, wewe uliye mwamuzi wetu, mtunga sheria, na wewe peke yako ndiye utakayetuokoa. Tuokoe Roho Mtakatifu, tufiche damuni mwako tupate kuwa salama. Heshima na mamlaka na nguvu na uwezo Baba, vyote ni vya kwako katika jina la Yesu. Pokea sifa Roho Mtakatifu, pokea sifa Baba yetu wa mbinguni, maana peke yako unastahili. Wewe ni Mungu, wewe ni Baba, hakuna mwenye uwezo kama wa kwako, hakuna mwenye nguvu kama zako, ni wewe peke yako utusaidiaye. Linda watoto wetu huko mashuleni, hekima yako ikawafunike, na wanaoenda shuleni asubuhi ya leo, wanaotembea kwa miguu, wanaopanda vyombo vya usafiri, tunawaleta kwako Mungu, tukiwaombea neema yako, watenge na mabaya na uharibifu. Tunaombea hekima walimu wanaowafundisha, wawafundishe vema e Bwana, asimama kwenye malango ya shule yao. Baba, naenda kinyume na kila roho ya mauti na uharibifu, natakasa vyakula na kuponya maji yao. Baba, walinde, watenge na marafiki wabaya, waepushe kila maroho yanayomwagwa kwenye mashule ili kuharibu hatima zao. Baba mwaminifu, Mungu wetu, watoto wetu umesema watafundishwa na wewe, wafundishe Roho Mtakatifu ili wapate kuwa salama katika jina la Yesu Kristo. Baba, wewe unayesema unabariki kazi za mikono yetu, bariki kazi zetu e Bwana, tupe kuneemeka, tupe kuinuka. Tunakataa ufinyo, tunakataa ukame, tunakataa utupu. Baraka zako Mungu zikaachiliwe kwetu katika jina la Yesu Kristo. Ukatupe kibali kwenye vyanzo vya mapato. Wiki hii ikawe ni wiki ya neema, tukutanishe na watu sahihi Bwana, tukutanishe na watu sahihi, tukutanishe na watu sahihi Baba mtakatifu mfalme, maana umesema katika Nyakati wa Kwanza 12:22 umesema siku kwa siku watu walikuwa wakimwendea Daudi na kumsaidia katika jina la Yesu. Baba, nasi tunaomba ukatuletee watu wengi wa kutusaidia kwenye kila tunachokifanya, ukatukutanishe na watu sahihi. Kila zuio lolote kwenye ulimwengu wa roho, ninaondoa kila kinachozuia, Naondoa kila upinzani, naondoa kila vikwazo katika jina la Yesu. Watu wale waliobeba baraka zangu hawatazuiliwa, waliobeba msaada wangu hawatacheleweshwa katika jina la Yesu. Kila aliyebeba msaada wangu wiki hii hatacheleweshwa. Kila aliyebeba msaada wangu, aliyebeba majibu ya maswali yangu hatazuiliwa katika jina la Yesu. Bali Mungu utatukutanisha, utatupa watu sahihi, e Bwana, kwenye kila tunachokihitaji ukatukutanisha na watu sahihi. Maana umesema kwa kuwa umekuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nitainua watu na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Baba, ukawainue watu na kabila za watu kwa ajili ya maisha yetu, kwa utukufu wako Kristo Mwokozi wetu. Nami naamini ya kwamba Baba wewe unafanya na utatutenga na mabaya yote. Tunaibariki wiki yetu. Jumatatu imebarikiwa, Jumanne imebarikiwa, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Wiki yetu nzima tunaiweka mikononi mwako, maana mtakatifu tutaongozwa na wewe na utatutenga na kila hila na mashambulizi ya adui katika jina la Yesu. Neema yako ya kimbingu ikatufunike na nuru yako Kristo ikatuangazie. Kwa utukufu wako Kristo tunajikunguta na kila mashambulizi na hila, tunajificha damuni mwako, tunaficha watoto wetu, tunaficha kazi zetu na biashara zetu katika jina la Yesu. Ulimwambia Musa wapake damu kwenye mimo na vizingiti vya juu ili mharibu akiona damu hataingia. Nasi tunajificha damuni mwako tupate kuwa salama. Yesu Kristo alisema na mikononi mwako naiweka roho yangu, nasi tunajiweka mikononi mwako Baba Mtakatifu Mwenyezi, ukatuongoze na ukatutunze tupate kuwa salama kwa heshima na utukufu wa jina lako Mwokozi wetu Mfalme mwema. Ninaomba na kuamini ya kwamba tuko salama na wewe Bwana utatutendea kwa ukarimu wako. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu unayenisikiliza, nakutakia wiki njema na Mungu wa mbinguni akakutendee mema na mbingu zako ziwe wazi na malango yako yasifungwe usiku wala mchana, mataifa wakujilie na kukuletea utajiri. Ikawe ni wiki ya neema na baraka, na ukafanikiwe, kila unalolifanya likafanikiwe, na Mungu akawe upande wako, ukafadhiliwe kwa fadhili zake kuu. Ulikuwa nami Lydia Kagisa, mtendakazi katika shamba la Bwana. Nuru yake ya Kristo ikatuangazie tupate kuwa washindi na neema ya wokovu ikatufunike. Na nikusihi usiache kushare, kucomment, kusubscribe na zaidi ya yote kutumika pamoja nami kwa njia yako yoyote, iwe ni sadaka, iwe ni kwa kushirikisha wengine. Mungu wa mbinguni akubariki. Amen.